Zungumza kwa uwazi kabisa kuhusu sifa ambazo mwenyewe Muumba amezikubali kuwa sifa hizi mtu akiwa nazo, yeye Allah aliyeumba vitu vyote, aliyeumba wanadamu, aliyeumba majini, amekubali yeye kama yeye Muumba, amepitisha na akatumia lugha ya kuonyesha kuwa amehakikisha hilo. Mtu akibeba sifa hizi, huyo ndiye muumini wa kweli. Nani na nani ambaye ataka kuwa muumini wa kweli, na ni nani ambaye hataki kuwa muumini wa kweli? Yule ambaye amebahatika kuwa ni muumini wa kweli ndiye amefaulu, na ndiyo mtu ambaye ataingia hiyo janna iliyoandaliwa, kwa sababu janna imeandaliwa wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, na wakatajwa kwenye Qur'ani wale walioamini na wakamcha Mungu, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wewe ulidhani utaingia janna ikiwa hujakuwa na imani? La, hakuna nafasi pia, kwa sababu ile janna inawaangalia watu ambao nyoyo zao wamehakikisha kutafuta imani ya ukweli na hakika. Ni ipi hiyo imani ya kweli mpaka tuitwe ni waumini wa kweli? Ndio sasa tutaenda kwenye Surati Al-Anfal aya ya pili, al-ayatu thaniya. Qala Allahu ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Hadha qawlu Allah wa ithbat min Allah عن المؤمن الحقيقي، المؤمن الذي يعني حق أن يكون مؤمنا، وهذا بقرار الله عز وجل. إنما استعمل هذه الآية، aya imetumia na kwa kukubali Mola kwamba Mwenyezi Mungu amekubali hilo, na aya imetumia adatu hasr, innama, hakika si lingine. Mola mwenyewe anasema hakika si lingine, hakuna vingine, vinginevyo hakuna, ni hivi ambavyo yeye anasema almu'minuna, waumini wa kweli, Waislamu wa kweli ni kina nani? Alladhina, wale ambao idha dhukira Allah, akitajwa Mwenyezi Mungu au akimkumbuka Mungu, akikumbukwa Mungu katika jambo lolote, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinashtuka na kuogopa. Jiulize wewe kama ni muumini wa kweli, moyo wako unashtuka na kutambua na kuhisi na kuogopa na kuweka ukubwa wa Mungu anapotajwa Allah. Ukijiona bado wewe bado mgonjwa, unataka uangalie matibabu ya haraka kabla hujafikiwa ni kifo. Je, ni mfano gani huu? Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, moyo wako ikiwa haubabaiki, haushtuki, hauhisi chochote, hata hakuna ukubwa wowote kwenye moyo wako ulioingia, Bwana ni Mwenyezi Mungu, Bwana amesema, Allah yukuona, si chochote. We bado shekhe, wewe si muumini kulingana na aya hii. Hii aya shekhe imepitisha kwa uwazi na ni maneno ya Muumba kwamba si lingine, hakuna vingine, ni hivi. Almu'minuna, waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu, akitajwa Mwenyezi Mungu. Kuna mfano katika hadithi, shabun dhakara Allaha khaliya fafadat ainahu, barobaro amekaa kando akamkumbuka Mwenyezi Mungu, akakumbuka makosa yake, Allah ameniona, mpaka Kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hapo dhukira Allah, wajila qalbu shab fafadat aina, moyo wake umeshtuka mpaka akatoka machozi. Ya namna hivyo ndivyo wanavyotakikana Muislamu moyo wake umtambue Allah, na akitajwa ajue ndani ya moyo wake kumetajwa nani. Ni ametajwa mtu, ametajwa rais, ametajwa mwenye pembe, ni muumba vitu vyote, aliyeumba wakubwa na wadogo, mwenye nguvu za kila jambo, asiyeshindwa na jambo, Allah. Moyo wako hata habari hauna, hata habari hauna. Basi especially ukiwa uko kwenye jambo la makosa, ukaja ukamkumbuka Mungu, ama akakukumbusha mtu, eh bwana, kuna Mungu yukuona, Mwenyezi Mungu yukuona. Hapo ukiwa umetajiwa Mungu ukafanya nini? Wajila qalbu, moyo wako ukashtuka, ukatambua huyu ni nani niyetajiwa, ni mtu wa kawaida, ni kiumbe ama ni muumba viumbe, mwenye uwezo aliyemiliki viumbe vyote, mwenye uwezo wa kila jambo, Allah. Sasa wajilat qulubuhum. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, tutaeleza aya hii tutamaliza. Na ikiwa aya za Mwenyezi Mungu zinsomwa mbele yake yule mtu, je, zinakuongeza imani wewe? Zadatuhum imana, waumini wa kweli zinawaongezea imani zile aya. Naam, ukisoma aya inatakikana upate mazingatio. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim aqfaluha, kuna watu nyoyo zao zimpigwa makufuli, hazisikii, hazizingatii maneno ya Allah. Sasa ikiwa Qur'ani imesomwa hata habari huna wewe, pengine mzinifu, umepitiwa na aya ile, wala yaznun, hata habari huna, wala taqrabu zina, hizi nini Allah. Basi zikiwa ile aya itakutaji, itakupata na uzingatie na urudi nyuma, basi wewe una sifa ya imani hii iliyosifiwa na Mungu kwamba wewe ni katika wale almu'minuna haqa. Aya za Mwenyezi Mungu katika swala, wajua hizi swala za jaharia tunazoziswali hizi, lengo lake nini? Kusoma kwa sauti, isome zile aya za Qur'ani upate tuzingatie. Mwenyezi Mungu ataka watu wazingatie hii Qur'ani. Sasa ikiwa aya za Qur'ani utazizingatia na zinakuongezea imani, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, hiyo ni sifa ya pili ambayo Mwenyezi Mungu amethibitisha, amehakikisha kwamba ukiwa nayo hiyo pamoja na zitakazofuata, wewe ni muumini wa kweli haqa. Ya tatu ni gani? Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao. Kumtegemea Mwenyezi Mungu pia mpaka uwe na imani. Sio yote anayetegemea Mwenyezi Mungu mia mia. Kuna watu wategemea pesa zao, anasema pesa zangu ndio kila jambo, kila kitu ni pesa. Anasema mimi nina wakili mu'tamad, indi wakilun mu'tamad, mimi nitakushinda tu, hata habari hana. Amemsahau ahkamul hakimin, ambaye yeye vipi wamtegemea Mwenyezi Mungu wewe? Vipi wamtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Ni hivi, mathalan wewe umetibiwa, umekuwa mgonjwa, mtu akakwambia umepata daktari gani, umekwenda kwa dokta gani? Wewe ukamwambia nimekwenda kwa dokta fulani, huyo specialist wa mifupa ama specialist wa moyo. Yule bwana akakwambia umepata daktari mzuri, huyo daktari anaaminika. Moyo wako ukabeba imani mia mia kwamba mimi sasa nitatibika, huyu daktari mia mia. Hiyo ni katika aina ya shirki ndogo. Usione shirki kusoma maulidi ukadanganywa au kwenda maziarani kuzuru. Shirki ziko kwenye hizi nyoyo. Vipi una behave, unaitakidi vipi? Dawa inafanya kazi ama ni Mungu? Mpaka Mwenyezi Mungu, wa idha maridtu fahuwa yashfi. Ukiwa Mtume Mwenyezi Mungu anasema nikigonjeka, katika akimwelezea Nabii Allah Ibrahim, mimi nikigonjeka, Nabii Allah Ibrahim asema ananiponyesha ni Mungu. Wewe ukasema hapana, kama sio huyu dokta na hizi dawa, wewe huna tawakkuli wala si muumini wewe. Sawa eh? Muumini wa kweli ni yule ambaye anaenda kule kwa daktari ni amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah tadau, ya ibadallah tadau fa inna Allah lam yada da illa wada lahu dawa. Fanyeni dawa kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka magonjwa isipokuwa amewekea dawa.
Ubehave hivi, yani uwe namna hii. Useme mimi lau si haya mafundisho ya dini kuniambia nifanye dawa, mimi hata hizi dawa singefanya, ningemtegemea aliyeumba, kwa sababu yeye ndivyo ilivyo kwenye Qur'ani imesema, wa idha maridtu fahuwa yashfini. Tunazungumzia tawakkul kwa mukhtasar, ili sifa za muumini ukamilishe. Usiseme 100% imani yako itegemeze kwa aliyeumba dawa. Huyo aliyeumba dawa hii ya ugonjwa huu, yeye Allah apitishe hii dawa inifae. Piga bismillah, umtegemee Mungu, ndio dawa nayo ikubaliwe na Mungu aliyeumba dawa, akukubalie hiyo dawa ifanye kazi. Ni wangapi wanatumia dawa hiyo na haikufanya kazi, wankufa? Basi kila kitu, wa ala rabbihim yatawakkalun, wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifa ya tatu hiyo, ili wewe uwe muumini wa kweli. Sifa ya nne, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yuqimuna as-salah. Sifa ya nne, wale ambao wanasimamisha sala. Je, waswali sala vilivyo? Swala aina gani hiyo? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, swala za kunyenyekea. Ndio sifa ya muumini wa kweli. Certificate iliyotolewa na Mola Muumba hii. Ikiwa tunataka kujaribu kutafuta imani ya hakika, basi tutafute hizi katika hizi sifa tano zilizotajwa kwenye aya hii iliyoko kwenye Surat Al-Anfal. Sifa ya nne ni uwe ndani ya swala yako waswali vilivyo, swala uitekeleze inavyotakikana. Sifa ya ngapi hiyo? Sifa ya nne. Na swala ikiwa utaitekeleza vilivyo, hata tabia yako itakuwa ni mzuri. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hivyo swala ikiwa huitekelezi vilivyo, bado una kasoro. Swala yuqimuna salata, sio yusalluna, ansema yuqimuna salata. Waweza kuswali tu pop, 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 hakuna khushui, hakuna lolote ndani ya swala. Umewaza kujenga, ukishaswali nyumba ushaipiga palasta, ati utoka kuswali, sio bwana. Swala yuqimuna sala, maana yuqimu ni tofauti na yusalli. Tayeb, sifa ya ngapi hiyo? Ya nne, ili uwe mu'minuna haqa, uwe ni muumini wa kweli, Muislamu wa kweli. Ya tano, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kutoa yale ulioruzukiwa. Zile kutoa ni moyo, ni mpaka uwe wajua watoa kwa ajili ya nani. Ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe ndio umeshafaulu, na uwe na moyo kutoa zaka. Kuna watu wataki hata kutoa zaka za mali yao kwa ule ugumu, kwa sababu yale mali yamewatawala wao, wao hawakuyatawala mali, wamekuwa matumwa wa mali, badala ya wao kuyatumia mali, mali kugeuzwa kwa wewe ndio mtumwa. Wataisa abdu dinar, ameangamia mtumwa wa senti, pesa. Sifa ya ngapi hiyo? Ya tano. Bado sasa tuangalie Mwenyezi Mungu ametoa zawadi gani? Ukikamilisha hizi sifa tano, asema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Nani asema hivyo? Allah jalla jalalu, Muumba. Sawa. Bado sasa anaanza kueleza zawadi yao, akasema lahum darajatun inda rabbihim, watakuwa na daraja nyingi. Angalia hapa ameweka darajat, hakuweka daraja, ameweka nini? Darajat, plural ya daraja ni daraja nyingi. Kwa nini ameweka darajat? Watu wakiwa na sifa, huyo muumini wa kweli atapewa daraja nyingi vipi? Ni kwa sababu hapa kuna maana yake. Watu katika nyoyo wanatofautiana. Imani ya huyu iko 100%, ya huyu 80%, ya huyu 70%. Ndio zikawekwa kuna daraja. Watu watapanda janna kwa daraja. Kuna watakao kuingia pepo ya juu ya hali ya juu kulingana na imani yako, kiasi ya imani yako unavyomwamini Mola wako. Darajat, lianna an-nasa yatafawatuna fi ibadati alqalbiyya, yani hadhihi ibada tataallaqu bilqalb. Hizi ibada za imani zinafungamana na moyo. Sasa watu watakuwa na daraja, kuna wengine watapanda ya pili, mwingine atapata ya kwanza, mwingine atapata juu. Kiasi ya imani yako unavyomwamini Mola wako, unavyomtegemea Mola wako katika hizi sifa alizozitaja, lahum darajat. Kisha akasema na nini?
Kwa sababu kuna na watu wameambia wasimamishe swala, sio? Kwa wale wanaosimamisha swala watalipwa nini? Pamoja na waumini, kwamba yeye ameingia katika sifa ya waumini wa kweli, lahum maghfira, watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, na atakayekusamehewa ataingia janna. Kisha na wale wanaotoa nao watalipwa, kwa sababu wao wametoa pesa, wamesaidia. Wa rizqun karim, watapewa na chakula kizuri, yani kule kutakuwa na riziki zenye kuendelea. Ukisikia karim mzuri, usifananishe na dunia. Za peponi haziishi tena, ukipewa wapata kila leo, ukila hazikugonjeshi. Leo wapata vyakula unavyokula vinakutia ugonjwa pengine. Mwenyezi Mungu atujalie ni waumini wa kweli inshallah. Tukimalizia katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi tu zimekuja, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi min malihi wa min nafsihi wa waladihi wa malihi wan nasi ajma'in. Ili uwe muumini wa kweli, Mtume sasa basi huwahamii mmoja wenu mpaka awe mimi napendekeza kwake kuliko kila kitu, kuliko nafsi yake, watoto wake, mali yake, vitu vyake. Sasa ili umpende Mtume ni mpaka uwe umemfuata, kwa sababu kumpenda ni kumfuata. Na katika aya nyingine, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, mpaka tuwe tunamfuata Mtume yale aliyokuja nayo. Ni nyingi sifa za imani, ni nyingi sifa za waumini, tukizizungumza zilizotajwa ni nyingi sana, lakini tumetosheka na hii aya ya pili iliyoko kwenye Surat Al-Anfal, ili kuitwe wewe uitwe muumini wa kweli. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Mwenyezi Mungu akitajwa nyoyo zao zinashtuka na kutambua kumetajwa Muumba mwenye uwezo wa kila kitu. Wa idha tuliyat alayhim ayatu, na wakisomewa aya za Qur'ani, mathalan wako kwenye swala wanazisikiza zile aya zikisomwa kwa sauti, swala za zadatuhum imana, zinawaongezea imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wamtegemea Mola wao, kumtegemea Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kina nani hawa? Sifa zao zingine ni gani baada ya hizi tatu? Alladhina yuqimuna sala, wale ambao wanazisimamisha swala, yani wanaswali swala zinavyotakikana kwa khushui na kutimiza zile haki ya swala. Wayunfiqu wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika zile tuliowaruzuku wanatoa zaka, sadaka. Ni watu hawana pesa zikuwatawali wao, wamezitawali, wanazitumia anavyotaka Mungu Allah aliompa zile senti. Kisha watu hao watapewa zawadi gani? Lahum darajatun inda rabbihim, watapewa daraja, manake daraja nyingi watapata kulingana na zile amali zao katika ile imani, katika vile wanavyomtegemea Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamtegemea ana imani mia mia. Kuna watu somea maji tu, yale maji yakawa dawa kwa imani yake hali ya juu, Mwenyezi Mungu akubali. Yategemea vile unavyomwamini Mola wako unavyomtegemea, ndio kukawekwa darajati. Kuna watakao kupanda ya juu, ya chini, ya katikati, ya pili. Kisha wa maghfira, watapewa msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa kuswali. Swala inakufanya wewe usamehewe dhambi, sawa. Pia watapewa na riziki karim, peponi kutakuwa na riziki, chakula kizuri. Hata ukishakufa tu ukienda mahali pazuri utakuwa waruzukiwa. Kwa nini? La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Kuna riziki nzuri huko ambazo hazikatiki, chakula kizuri hakiumizi tumbo, si kama huku duniani ukila zingine za kudhuru. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.
الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد حمدا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وإليه يرجع الأمر كله، فاعبده وتوكل عليه، وما ربك بغافل عما تعملون. الحمد لله ومرسل الرسل بأهدى سنن ليبلغوا الدعوة للعباد ويوضحوا مهايع الإرشاد. درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. حبيبنا وقائدنا وقدوتنا إلى الخير عند الله جل في علاه. كيف أكون مؤمنا حقا؟ عنوان الخطبة سؤال يحتاج منا إلى جواب نظري تطبيق عملي من كل ما أمر الله فنأتمر به، ومن كل ما نهى الله عنه فننتهي عنه. وفرق يسير بين الإسلام والإيمان، فكما قال أهل العلم: إذا افترقا اجتمعا، وإذا اجتمعا افترقا. معنى ذلك أن الإسلام إذا ذكر وحده في كتاب الله أو في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالإسلام يعني الإيمان، يعني الإحسان، وهي مراتب الدين: إسلام وإيمان وإحسان. فإذا ما افترقت كان معناها واحدة، كما قال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. هل الإسلام نطق باللسان هنا فقط؟ لا، أيضا ما يصدقه القلب وما تطبقه الجوارح من أعمال نبتغي بها وجه الله جل في علاه. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. الإسلام هنا يعني الإيمان أيضا. أما إذا اجتمعا في آية أو في حديث افترق معناهما، فالله سبحانه وتعالى يقول: قالت الأعراب آمنا. الأعراب جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم يقولون آمنا، فرد الله عليهم: ولكن قولوا أسلمنا، في آية واحدة. فهنا افترقا في المعنى، فالإسلام نطق اللسان بالشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا معبود بحق سواه، وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. المؤمن الحق إيمانه راسخ وعبادته ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أول صفة من صفات المؤمنين المتقين الذين يؤمنون بالغيب. هذه أول صفة، الإيمان بالله جل في علاه من أمور العقيدة. وفي وسط السورة، سورة البقرة، في وسطها ليس البر تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. واحدة في أول السورة في مطلعها، وخمس النطق العجيب في ختام سورة البقرة: آمن الرسول بما أنزل إليه من المؤمنون. الحمد لله أن جعلنا مؤمنين. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. أما الله بقدر استراح بالك، وما اجتهدت إلا من أجل أن ترضي الله جل في علاه. المؤمن الحق صفاتهم في كتاب الله جل في علاه: وما نزل القرآن إلا من أجل التدبر. كتاب أنزلناه إليك مبارك. أنزل الله الكتاب على حبيبنا صلوا عليه وسلموا تسليما. لما؟ اللام هنا تسمى بلام التعليل في اللغة العربية، وكأن سائلا يسأل لما نزل القرآن؟ ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب، أصحاب العقول النيرة التي تعي الذين صدقوا في غزوة بدر مع النبي صلى الله عليه وسلم وثبتوا على الحق وذكروا الله كثيرا. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا، إلى نهاية الآيات. في مطلعها في أول آية يسأل الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم عن الأنفال، والأنفال هي الغنائم التي أخذت من غزوة بدر عند انتصار المؤمنين على الكافرين. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول، أي مردها على قاعدة فرق تسد، أي تكون سيدا عليهم. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا إن كنتم مؤمنين. في علوم القرآن هذا يسمى بخطاب التهييج. الله سبحانه وتعالى يهيج ما في نفوسنا. إن كنت مؤمنا حقا فافعل. إنما المؤمنون إلى ذكر الله، إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله. وكثير منا لا يهتم، اسمع وانصت عندما يقال الله، فكبر لهذا القول وعظم لهذا القول. الذين إذا ذكر الله.